Jaribu kukomboa rasilimali, tutapumzika labda tutakapofanikiwa huko mbele. Yes.
Unaamini kuna mafanikio ambayo yanakuja?
Makubwa kabisa. Nchi ni ya Watanzania, Watanzania wanaelewa. Kama uliona Iringa ilivyokuwa, maana yake watu wanatuunga mkono, wanaunga mkono kile tunachokifanya. Na kwa sababu sisi tunaamini wananchi, na hata katiba yetu ibara ya 8 inaamini wananchi ndio wenye mamlaka yote. Kwa mimi naona kuna mafanikio makubwa kwa mbele tunakwenda.
Hivi kwa hizi siku ambazo mwenyekiti hayupo, maanake wewe si ndio ni makamu, maanake ndio unakaimu nafasi ya mwenyekiti.
Yes, ni kweli.
Experience yake ikoje? Kuna vitu vimeongezeka kwako kwenye utendaji? Kuna jinsi unaona mambo yamekuwa makubwa zaidi?
Yes, ni kweli, ni kweli kwa sababu mwenyekiti actually ndio anabeba dira, ndio aliyechaguliwa, tuchaguliwa naye, lakini sisi wengine wote kama wasaidizi wake. Ukisoma katiba ya Chadema inasema makamu mwenyekiti atakuwa msaidizi namba 1 wa mwenyekiti au pale atakapomwelekeza kufanya shughuli fulani. Kwa hiyo yeye ndo alibeba dira na yeye ndo aliyetoa sera na mwelekeo. Kwa hiyo sisi wengine tunapaswa kufulfill yale ambayo ili atimize wajibu wake na maono yake yatimie. Kwa sasa kama hayupo, unajua huwezi kuwa exactly the same na yeye. Lakini cha pili unapaswa kujua kwamba
GoDaddy has the perfect hosting plan for any website. From low cost
siasa mwingine yoyote across the board, ikiwemo CCM na Chadema, hakuna mtu analingana naye kwa umaarufu na ushawishi kwenye nchi hii. Sasa unapofeel viatu vya mtu kama huyo, lazima ujue kwamba ni ngumu sana. Kwa ndio maana tunajituma zaidi walau hata tufikie robo ya pale ambapo yeye angefanya. Kwa hiyo ni kweli tunafanya wajibu wetu, tunamwombea awe mzima, atoke aje atimize malengo yake ambayo aliwaomba Watanzania na wanachadema wakamuunga mkono.
Wakampa mwenyekiti.
Makamu, wakati mnagombea uchaguzi, kama ambavyo umetueleza, yeye ndio amebeba dhamana kubwa ya wanachama na kila kitu.
Yes.
Huwa inatokea wakati mwingine Exaudi, ukiangalia kwenye vyama hivi vya siasa, anapoondoka au anapokuwa amekosekana yule ambaye alikuwa amechaguliwa na imani yao, kuna wengine huyu wa chini yake huwa haoneshi ushirikiano mkubwa, kwa maana walikuwa na kuna watu ambao leo hii Heche ndani ya chama unaweza wakaamini kwamba hawakupendi wewe, ila walikuwa wanampenda Lissu, ila kwa sababu wote wamechaguliwa na wewe umeshika nafasi yake kama makamu, inabidi tu wakubaliane. Huku ziara za chama zinaendelea taratibu, mbali na kwamba viongozi wengine wapo, unawezaje kuvihimili vitu vyote hivi kwa pamoja ili viende sawa, na usiondoke kwenye malengo yale ambayo mwenyekiti pamoja na wewe na bodi yenu nzima ya mloko mmechaguliwa, kila kitu kiende vizuri?
Kwanza mimi napenda watu ufanye kazi upandishe hope. Huwa ni hatari sana ukichaguliwa watu wakiwa na matumaini makubwa, halafu ukahit below kile walichotegemea. Lakini huwa ni nzuri sana kama mtu hawakutegemea halafu ufanye kwa kiwango ambacho wao hawakufikiria kwamba utafikia.
Okay.
Sasa na binadamu wana tendency ya kubadilika. Unajua ni mwenda wazimu tu asiyebadili mawazo. Lakini binadamu wa kawaida anaweza kuwa anaenda Mwenge akasema napita njia hii, lakini akafika hapo akakuta gari limeziba hapo, akapita njia nyingine. Lakini mwenda wazimu yeye atasema mimi niliamua hivi, ni hapa. Kwa hiyo atataka atoboe kwenye lile gari. Sasa inawezekana kabisa kuna labda watu walikuwa au hawakuwa na matumaini au hawakuwa wananiamini either kwa kutokunifahamu, either kwa kutokujua.
Alikuwa ameamua.
Na sasa wameona tunafanya kazi nzuri, tunajitahidi. Kwa hiyo ndio maana unaona chama chetu sasa kiko imara sana na kiko pamoja sana na watu karibia wote wanatuunga mkono.
Okay.
Na ndio maana pia ukiona turnout kwenye mikutano yetu. Mind you, Jambo ambalo kila mtu anapaswa kujua, hii sio mikutano ya kampeni, kwa sababu mikutano ya kampeni inakuwa na vibe tofauti. Kampeni kila mtu anataka akaende kwa sababu kuna mvutano wa hapa na pale. Lakini mikutano ya kawaida ya kisiasa, mimi nimekuwa kwenye chama tangu mwaka 2009, niko kwenye active politics. Hii mikutano ni mikubwa mno kwa mikutano ya kawaida ambayo uchaguzi uko 2030 labda au nini, watu wanajitokeza vile, Mwembe Togwa inajaa vile kwenye mikutano ya kawaida, sio kitu cha kawaida.
ambayo wewe umewahi kuishuhudia,
Maana yake watu wameelewa tunachozungumza, wanaunga mkono na wanatufuatilia.
Okay.
Na hata ukisikia upande wa pili kunavyoweweseka, utajua kwamba ni nini tunafanya.
Hata wao pia nao wanajaza vile vile.
Sasa ukisomba watu na mtu anaye, ndio maana juzi nimesema ukitaka kufukuzana na Chadema kwenye hizi rallies, tutakupasua kifua, kwa sababu wewe unaandaa mkutano mmoja kwa milioni 100. Mimi nahitaji tu kuwa na mafuta ya kunitoa hapa nifike Nachingwea. Kwa mfano tunaenda Nachingwea kesho, tuko Nachingwea. Tunahitaji mafuta tu ya kufika Nachingwea na magari ya kutangaza na PA system. Tumeshamaliza. Wewe utabidi upeleke magari kila kata. Ukienda pale Mwembe Togwa ili walau ufikie nusu ya kile tunachofanya. Utatafuta watu Kihesa huko, si wapi utawatoa, si Nduli, si wapi utapeleka magari huko. Na tofauti ni kwamba pia watu wanaokuja organic ni tofauti na watu waliopangwa. Sasa sisi tunahutubia pia wananchi wote. Kwa sababu unapofanya siasa maana yake ni unapohutubia mkutano ushawishi watu wakae upande wako. Sasa wewe unapochukua wanachama wako wale wale mabarozi sidi unaenda kujaza mkutanoni, ni sawa na kujitekenya na kucheka mwenyewe, kwa sababu sisi tunaita pale mkutano, wanakuja wana CCM, wanakuja watu wa vyama vingine. Tukishatoka pale wote wameshaunga mkono. Na testi yake ni nini? Ni michango ile ambayo tunafanya pale tone tone. Inakuonesha pia kwamba watu wameelewa. Kwa sababu Biblia inasema pale hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo. Sasa ukiona mtu ametoa hera yake, hazina yake amedumbukiza kwenye kikapu cha Chadema, maana yake moyo wake uko Chadema.
Mheshimiwa Lissu, Mheshimiwa Heche, turudi kwenye hili. Sasa hivi chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mna mambo mawili.
Yes.
Free Tundu Lissu pamoja na swala la katiba mpya.
Yes.
Hili nadhani hujawahi kuulizwa popote pale. Wakati mnaingia kwenye uongozi, wewe binafsi uliwahi kutarajia kwamba siku moja Lissu atakuja kukamatwa kwa vyovyote vile? Kwa namna ambavyo siasa zinakwenda, uchaguzi ulivyokwenda, lakini pia mikutano ile kadhaa ambayo ameifanya, uliwahi kutegemea kwamba sitakuwa naye muda mrefu huyu?
Of course, Kwa kusema muda mrefu naweza nisiwe nilifikiria hilo, lakini kwa trend ya siasa za nchi hii, tusisahau kwamba Lissu amefanyiwa attempt ya kuuawa na watu hawa hawa ambao wanamshikilia sasa, watu hawa hawa. Kwa sababu utasemaje sio wao? Compound anayoishi Lissu ni compound aliyokuwa anaishi naibu speaker. Mimi nimekwenda pale nikiwa mbunge. Lissu alikuwa anaishi pale kwa cheo chake kama mnadhimu mkuu wa kambi ya upinzani. Kwa hiyo ni eneo la viongozi wa bunge na serikali. Kwa hata sisi wabunge wengine hatukai pale. Lile eneo liko guarded 24 hours, yani linalindwa na maaskari pale getini. Lakini katika mazingira ya siku hiyo maaskari waliondolewa, haijawahi kutokea. Geti lilikuwa wazi. Video kamera ambayo ilikuwa imekaa kwenye nyumba ya bwana Medard Kalemani. Medard Kalemani wakati huo alikuwa waziri wa madini, anaishi pamoja na Lissu, na yenyewe imefutwa.
Waziri wa madini.
Kwa hiyo hili ni jambo orchestrated na vyombo vya serikali. Vinginevyo tungeshajua ni nani. Barabara yote ilikuwa cleared. Yani ni kama kitu kilipangwa. Sasa kama watu hao wali attempt kumuua Lissu, wanashindwaje kumweka ndani? Na vile vile tunafanya kazi na ni kitu ambacho kinanisikitisha sana mimi, kwamba tangu mwaka 92 tumekubalia na siasa za vyama vingi, lakini tendency ya CCM bado wanaamini kwamba ni chama kimoja kinapaswa kuwa kwenye nchi, kwa sababu hawataki tena siasa za vyama vingi, kwa sababu ni kama wana zile fikra kwamba zidumu fikra za mwenyekiti kwamba wao wanaweza kucontrol Chadema wakacontrol na vyama vingine. Sasa the fact kwamba mimi na Lissu hatuwezi kufanya siasa controlled politics, Lazima tulitegemea wataleta vurugu. Na sisi tunachotaka tu ni kwamba no. Tulikubaliana siasa za vyama vingi, tufanye siasa za vyama vingi. Nendeni kwa wananchi na sisi tuende kwa wananchi, turuhusu nafasi ilingane, mechi ichezwe. Hii mechi ya kombe la dunia tunazoziona hapa haiwezekani, hakuna timu itakubali. Kwa mfano jana France inacheza na Senegal, alafu refa anatoka Senegal.
Senegal.
France hawezi kubali. Lakini vile vile Senegal hawezi kubali refa atoke France.
Ufaransa.
Yes, au uwanja umekaa hivi, Senegal mnachezea huku, Ufaransa wako huku. Yaani uwanja haulingani. Sasa sisi tunachodai ni kwamba no, tulikubaliana kuanzisha vyama vingi. Kila mtu aje na polisi zake. Wananchi hawa sio wajinga, wao wasikilize kitu ambacho Heche anaongea kina logic, kinaeleweka. Tumunge mkono Heche. Kama tumepata kiti kimoja, tutangazwe hicho kimoja. Kama tumepata sifuri, sisi wenyewe tuone tumepata sifuri, wananchi hawajatuelewa, tujipange upya. Kama tumepata 10, tupewe 10. Kama tumeshinda nchi, tupewe tumeshinda nchi. Sasa hizi siasa za watu pembeni kuambia no, njoo tuzungumze, tutawapa viti kadhaa. Hilo jambo si tumekataa. Na hili hatu nani, nafikiri mmemsikia hata katibu mkuu wa ACT amesema juzi kwamba mimi niko hapa
Kwa sababu kuna watu waliamua wewe,
kwa sababu kuna watu walinipa hiki kiti, mimi sikupewa na wananchi. Hilo jambo Chadema hatutafanya. Kwa kila mtu aelewe.
Okay.
Sisi hatuna shida. Lissu anakuwa persecuted, amekamatwa, anaonewa, anateswa, sio kwa sababu ana makosa. Na Mungu anajua, viongozi wanajua. Lissu anaonewa kwa sababu anasema no, tushindane kwa haki, uwanja ulingane, na tupewe nafasi ambayo tunastahili, na wananchi rasilimali zao zitumike sawa sawa, madini yetu yatumike sawa sawa, kila mtu ale keki ya nchi hii kama anavyokula mtoto wa Rais Samia.
Okay.
Kila mtu anufaike nayo. Nchi sio ya Samia na familia yake, ni ya kwetu sote. Kwa hiyo kusema hivyo sio makosa, wala sio matusi, wala sio kukosa nidhamu. Ni kusema ukweli tu kama vile ulivyo. Na sisi tutasema.
Sawa, kwenye mikutano hii ambayo Heche mnaendelea nayo, nyie mnafanya mikutano lakini pia Chama cha Mapinduzi wamekuwa wanafanya ya kwao. Kuna baadhi ya hoja zinaibuka huku na wewe umekuwa ukijibu huku.
Yes. Yeah.
Bahati nzuri na yeye anajibu huku pia.
Yeah. Yeah.
Na sasa imekuwa utafikiri mashindano.
Nimeona mkibishana na Kenani. Kuna eneo linatajwa la fedha kutoka nje ya Chadema kuingia ndani ya chama.
Yes. Yes.
Wanaolielezea kwa upande wa pili wanaeleza ni kama mnapewa fedha kwa ajili ya kufanya harakati za kisiasa
Fujo.
Yes.
wanazoziita vurugu.
Yes.
Juzi kwenye pale mahakamani katibu wenu mkuu John Mnyika akakiri wazi kwamba kwenye kufungiwa kufanya siasa kwa zile siku 309 zile ilibidi mrudishe milioni 900 na kwa wahisani wenu ambao mlikuwa mkifanya nao shughuli.
Yes. Yes.
Likazua maswali, mnapata fedha nje kwa ajili ya miradi gani? Ni watu gani mnashirikiana nao nje kwenye hili?
Very good. Very good. Sasa kwanza nataka niweke usuli wa jambo moja ambalo sitalijibu tena. Mtei, Chadema ina wabunge wangapi kwenye nchi?
Kwa sasa? Kwa sasa alikuwa mmoja, sasa
Hatuna mbunge hata mmoja.
Hamna mbunge.
hivi hakuna.
Tuna madiwani wangapi?
Alikuwa mmoja, sasa hivi hakuna mmoja.
Hakuna hata mmoja.
Tuna wenye viti wa vijiji wangapi?
Hamna hata mmoja.
Tuna mwenyekiti wa kitongoji hata mmoja?
Hayupo.
Tuna waziri kwenye serikali?
Hapana.
Tuna rais?
Hapana.
Kwa matatizo ya nchi hii tunaijadili CCM kwa sababu yenyewe ndiyo imeshikilia fedha za nchi yetu, rasilimali za nchi yetu na kila kitu cha nchi yetu, na wanakimisuse, wanaharibu. Ndio maana tunaijadili. Sasa ukiona wao wanatujadili kwa lipi? Kwamba sisi tumeshindwa nini? Ukitoka hapo nje ya ITV hapo kuna mashimo yamejaa ya barabara, na ni nchi nzima kwa miaka 65 they have failed, wameshindwa. Nchi tulizokuwa nazo zimetuacha mbali mno kielimu, kimaendeleo na kila kitu. Tunazungumza kuhusu maji. Mimi juzi nimekuwa natumiwa message kuhusu maji. Waziri ametoka hapa eti ameenda Mwanza anamsimamisha mkurugenzi wa maji. Lakini maji ni tatizo nchi nzima. Sasa kwa sababu ni tatizo nchi nzima, sio mkurugenzi wa Mwanza, ina prove kwamba tatizo ni wao, ni serikali yao, ni rais wao na wao wote. Kwa wao ndio wanapaswa kusimamishwa. Kwa ndio maana tunaijadili CCM kwa sababu inapeleka nchi yetu shimoni. Sioni sababu ya watu kutudistract, kututoa kwenye hoja za mauaji waliofanya tarehe 29. Hawakuchaguliwa, wameua watu, wamejitangaza, wamefanya kuu.
Tuanze kujadili kuhusu eti mimi najibizana na hao vijana. Yaani hao ni watoto wadogo kwangu. Yaani hawezi kujibizana kwa lipi? They have failed. Wajibu kwa nini tuko hapo? Na nilitaka niliweke hilo vizuri.
Sawa, twende kwenye la fedha.
Turudi kwenye la fedha.
Sitajibu tena swala jingine lolote linalowahusu.
Twende kwenye fedha.
Hilo la kwanza. No. Hiyo nakuja mzee. Sisi we are transparent party. Niliwaambia hapa kwamba sisi tunaingia. Unakumbuka ulinihoji hapa mko na kisa. Kabla hatujaingia nilikwambia sisi kila senti tutaiweka wazi. Na katibu mkuu amefanya vile kwa sababu hamna tunachoficha. Sasa nifundishe, niingie darasani. Nchi hii mipaka yote ya nchi hii inalindwa. Si tunakubaliana hivi?
Ndio.
Ndio.
Na jeshi letu na idara ya usalama wa taifa na polisi na vyombo vingine vingi. Kuna hata vyombo vya Financial Intelligence Unit na nini na nini. Kwa hiyo tunakubaliana wote kwamba hakuna fedha inaweza kuingia humu kwa njia ambayo haijulikani na serikali. Kubaliana hivi?
Kweli.
Ndio.
Huwezi kubeba fedha za magendo kwenye magunia ukaingiza humu nchini.
Nchini.
Unless waseme kwamba fedha zimeingia kwa magendo. Kwa kama fedha inaingia popote kwenye eneo lolote, serikali inajua. Na sheria yetu ya vyama vya siasa inaruhusu kuwa na political diplomacy. Kuna sisi ni chama rafiki na ODM kwa mfano ya Kenya. Unakumbuka wakati Raila Odinga anagombea tuliwahi kupeleka, tulikuwa na trucks zile za vyombo. Tulipeleka msanii wetu marehemu Kotide na truck za vyombo na baadhi ya watu kumsaidia kufanya kampeni.
Kampeni.
Tumekuwa tunafanya msaada hivyo na ni maeneo mengi. Na sisi tuna mahusiano na vyama vingi duniani kote. Sasa kwa mfano hiki wanachozungumza, tuna urafiki na chama kinaitwa DIPD cha Denmark, ambacho mahusiano yetu ni kwenye training. Training ya nini? Wale wameendelea kwamba tuna train vijana wetu kuwa viongozi, kwamba wakiwa madarakani, yani uongozi ni nini na unapaswa kubehave vipi. Mimi nilipokuwa kijana nimekwenda kimataifa maeneo mengi kujifunza wao wameendeleaje, na vitu ninavyozungumza vingi ni kwa sababu ya experience. Kwa hiyo tuna mahusiano na vyama na DIPD.
Kwa utaratibu huu.
Kwa hiyo DIPD wana mradi wa training ya kina mama na vijana na mabaraza ya chama kwa kifupi, yani kwenye uongozi. Sisi tunaandaa sera zetu, kwa mfano sera ya wanawake tuna print alafu tuna train. Kwa hiyo wana finance ule mradi, watu kuja kukodi kumbi labda na malipo
Per diem ya siku.
ya posho ya kuja na kurudi, yani nauli tu. Watu wa Chadema huwa hawalipi fedha. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hizo training. Tuna miradi michache sana. Yani kwa mfano tuna mradi mmoja tu wa DIPD uliokuwepo mwaka jana ambao unaeleweka, msajili anajua, na kila kitu ambacho kinakuja, mind you, ni kwa mujibu wa sheria, na tunapeleka hiyo manyo kwa msajili, anajua kwamba ni lini tuta train, ni wapi na ni kina nani.
Kwa msajili. Kwa hiyo hata hizi fedha msajili anazifahamu.
Kila kitu kinajulikana, si kimepita kwenye benki. Benki za nchi hii si unajua ziko regulated na BOT. BOT kuna watu wa usalama wa taifa. Sasa Chadema itaingiza fedha za fujo pale wasijue. Sasa watakuwa wamefeli sasa. Kwa hiyo hivi vitu vinajulikana na ieleweke vizuri. Waulize hao watu. Ule ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Center pale umejengwa na nani? Wa CCM ule wa Dodoma wanaokalia mikutano umejengwa na nani? Na China, na serikali ya China, na chama cha Communist cha China ndo kimewajengea ule.
Swala kuwauliza.
Chuo hicho ambacho kiko hapo Pwani hapo Kibaha cha kwao wanachofundishia wamejenga nani?
Fedha za wahisani.
China, sio? Huyo huyo anayezungumza muulize, mwaka jana alikuwa China, alifuata nini? Alienda kufundishwa kufanya fujo. Sisi tukifundishwa sisi, tukiwa trained sisi, tukiwa na marafiki sisi, tunafundishwa fujo. Wao wanafundishwa amani, sio? That is nonsense. It's non-starter. Rais huyu anazunguka kila siku, alikuwa nini?
Urusi.
Sio?
Ruhusu.
Juzi, the other day, sio?
Yes, yeah.
Ameenda kutafuta maendeleo. Kwao ni maendeleo. Chadema ikihusiana na marafiki, kwa sababu sisi we cannot live in isolation. Hatuwezi, hii dunia hatuwezi kuishi peke yetu.
Kuna vitu tunaviweza, kuna vitu hatuviwezi. Kuna wenzetu wako mbele, we have to agree. Na ndio tatizo kubwa lililoko kwenye nchi hii. Ndio maana akili kama ya Lissu, badala ya kuitumia, nchi nyingine zimeendeleaje? Ukiwa na mtu mwenye akili kubwa kama Lissu, huwezi kumfungia.
Kuna masharti.
Unamuita, ngoja ngoja ngoja, unamuita, unamtumia. Sasa nchi hii CCM wanaamini wanachofanya wao ndio kiko sahihi. Tunachofanya sisi, sisi tunatumiwa tena, wanasema na mabwana zetu. Sasa wao kule wanaowatumia, wanaowapa hela hizi tunazosikia za miradi, wanakuwa mabibi zao wao, wanakuwaje? Wanawapa hela. Tunaona hata kwenye nchi hii, si mradi wa barabara kwa hisani ya serikali ya Marekani, si na nini. Brother, tunajiandaa kushinda nchi. Kwa hiyo kuna political diplomacy, kuna watu tutafanya nao kazi lazima, lakini kwa masharti yetu.
Kuna masharti yoyote mnapewa? Ndio nitaka nije hapo.
Sisi sio watu ambao tunaweza kupewa sharti lolote na mtu yoyote kwamba fanya hivi, fanya hivi.
Ndio nitaka nije hapo. Kuna masharti yoyote mnapewa kwenye hizo fedha?
Yes, hakuna, hakuna, kwa sababu Mtei, ndio maana nimekwambia sisi zinapita kwenye benki zetu. Kwanza mimi nashangaa tu wanaona ni kitu cha ajabu, kwa sababu sisi zimepita kwenye mabenki, wanaona kwamba pesa zimetoka DAPD Denmark zimeingia.
Fedha kupita benki, fedha kupita benki sio shida. Kupita kwenye benki sio shida, lakini masharti ile fedha mpaka inafika.
Si kila kitu kinakuwepo, yaani huwezi kuwaya fedha wewe ukiwa unatuma hela kwa kawaida tu kwenye muamala wa simu, umewahi kutuma hela kutoka kwenye simu au ukidraw si wanakuuliza sababu, unaandika ada, unaandika nini.
Yeah. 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 Lakini sababu nyingine zinakuwa za uongo, ili mradi tu fedha ije.
Sasa hizo wanafanya wao, sisi ni wakweli, ndio maana tunaweka wazi.
Kwa hili alikupaswa kuwa mjadala kama ambavyo wao wanalifanya.
Halipaswi kuwa mjadala, sio mjadala, na it's a peanut.
Ni nini sasa hiki
Yani ni fedha ambazo sisi kwanza tunakaguliwa na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali ambaye ametokana na chama gani, ameteuliwa na nani,
Na rais
wa chama gani?
Chama Mapinduzi.
Sasa huyo mkaguzi yeye hajaona fedha hizo zimeenda kwenye matumizi gani? Umewahi kusikia Chadema mkaguzi amesema hela zao zimeliwa? Tukipata hati safi maana yake nini? Kila senti iliyopangwa matumizi imetumika sawa sawa.
Kwa nini hizi fedha sasa hivi zirudi Heche wakati tayari shughuli zote za kisiasa zimekwisha kurudi?
Yes, hilo ni swali zuri. Hilo ni swali zuri.
Kama siasa mmekwisha kuruhusiwa muendelee na siasa, kwa nini zimerudi wakati mlikuwa mna uwezo wa kuendelea kuzifanyia kazi zile fedha?
Yes. Iko hivi. Yes, hilo swali zuri sana. Iko hivi. Wenzetu wako very strict na ndio maana wameendelea. Ukiwa rais wa nchi kwa mfano, hapa rais ni Mungu, anaweza kufanya kitu chochote anachofanya. Wenzetu wako hivi.
Rais ni Mungu hapa.
Yes. Anafanya chochote, hii nchi mali yake.
Twende kwa
Ndio
Twende kwanza kwenye
wenzetu, twende kwa wenzetu hapo.
maana unakuta mtoto wa rais naye anajifanya rais,
hili la fedha.
Twende kwa wenzetu hapo.
anafanya maamuzi, anaharibu.
Heche tupige kalkuleta hapo.
Yes.
Twende kwa wenzetu hapo.
Twende kwa wenzetu.
Wenzetu wako hivi, wako very strict. Mimi kwa mfano nilikuwa nimeenda Ujerumani several times nikiwa mwenyekiti wa vijana, na tuna mahusiano makubwa sana na chama kinachoongoza cha CDU CSU Marekani, nani cha Ujerumani. Tuna mahusiano pia na vyama vingine vingi, hata Republican Party ya Marekani, wote tuna share the same ideology. Family ni ndio msingi wa jamii na family lazima ikuzwe vizuri, uhuru wa kuabudu, free market, hivyo vitu tunavyo share, the values that we share. Sasa wenzetu wako hivi, wakikupangia Mtei kwamba wewe ni, wakishapanga budget kwa mfano ya nchi, waziri ataenda kukagua mradi Mwenge. Ikitokea waziri ameendesha gari kutoka Mwenge ameenda hapo Clouds FM, amevuka hiyo atalipa kwa mfuko wake, kwa fedha zake, na walinzi waliomlinda na gari iliyotumia na serikali ata deduct. Wamefika hapo, sio waziri tu, hata rais.
Haitoki kwa
Kwa wao utaratibu kwa mfano ilikuwa ni kwamba zile fedha zingeweza kutumika tangu tulifungiwa mwezi wa
Mwezi wa 4 ile.
4. Zile fedha za miradi, kama unakumbuka, mwezi wa 4 katibu mkuu na timu ya sekretarieti kuu inazunguka inafanya training ya vijana na nini.
Ndio.
Nendeni mjikumbushe kwenye kumbukumbu hizo
Yes, naikumbuka.
Naikumbuka hiyo.
zipo wazi. Ilikuwa ni huo mradi, na hiyo ilikuwa ni fedha ya awamu ya pili kutrain pia digital campaign, namna ya kutumia network za kufikia watu, namna ya kujenga misingi, vitu vya aina hiyo, vitu vya kawaida tu ambavyo ni vya kiuongozi, namna ya kurecruit wakina mama zaidi kuunga mkono chama, vitu vya aina hiyo. Sasa ilikuwa mradi huo uishe mwezi wa Wa 9 kama sikosei, katibu mkuu ndiye anajua vizuri kwa sababu ni mambo ya kiutendaji. Mwezi wa 9 au wa 10, kitu kama hicho. Sasa the moment tu ule mradi tulikuwa tumefungiwa, hatuwezi ku access account, hatuwezi kufanya training, tulikuwa hatufanyi kazi yoyote ya kisiasa. Muda wao ukifika unazirudisha. Huwezi kusema oh si nini, haiwezekani wao, kwa sababu itakuwa kwere kwenye ukaguzi kule kwao. Na sisi kila kitu tunachofanya, kwa mfano kama tulikodi ukumbi, risiti itatoka hapa itaonyesha tulikodi ukumbi. Kama ni watu walikuja kwenye training, lazima wasign kwamba watu walikuja kwenye training ni nani na nani, alikuwa Mengele, alikuwa Mtei, tiketi ziwepo, kila kitu kinakuwa in order. Na ndio mkaguzi wetu anakagua, CAG, internal auditor wetu anakagua, na wao wanaangalia. Kwa hiyo the moment kwamba mlivuka muda wa matumizi, lazima
Bidi mrudishe.
Fedha iweze
ziritani.
Bwana, sisi tupo na John Heche, tutapata break ya news update afu tutarejea hapa kuendelea kuzungumza naye.
kurudi.
Ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Asanteni kwa wale wote ambao mpo kwenye ukurasa wetu wa YouTube mnaandika
Nisha miji mikuu ya Tanzania, Kenya na Uganda, na kwa pamoja tumeichagua East
Africa Radio. Together tunawakilisha News Update.
watu mkijaribu kutufuatilia na kutusikiliza. Asanteni sana kwa uwepo wenu hapo bwana. Sisi tumerejea hapa tayari, pia Godfrey Mengele naye hapa, tunaendelea kuzungumza mengi. Heche, hivi karibuni, kwa sababu tuna muda wetu sio rafiki, tuzungumze haya mambo. Kiongozi wa, umesema hutaki kuzungumzia tena hao watu, lakini kuna mambo yanatoka kwao lazima tuyajadili. Tuhuma za Chadema kukutana kwenye vikao, kufanya mipango ya vurugu, nilichukulia ni siasa, lakini magazeti yanaarifu kwamba jana makada wenu kadhaa wameitwa, akiwemo Boni Yai, kwamba wameitwa kuhojiwa.
Boni Yai.
Sasa magazeti yanachokiandika ni kwamba wamehojiwa hata Boni kuhusu mipango hiyo hiyo kwamba mnapanga kufanya vurugu. Sio tuhuma nyepesi Heche, kwa chama ambacho kinajenga imani kwa watu. Nini kauli ya chama?
Ni upuzi, ni watu wameshindwa kushindana na sisi.
Kwa nini mnatajwa hivi?
Polisi wa nchi hii hawana weledi hata chembe. Wanatuhumiwa kuteka watu, wanatuhumiwa kuua watu. Ndio waliohusika kuua watu kwenye tarehe 29 na tarehe 30.
Kwa nini mnahusishwa?
Sasa hao watu sasa si ni watu wameshindwa kushindana na sisi. Sisi we are ascending. Ni watu ambao tunashinda nchi. Sasa kama una vyombo ambavyo haviko free, mbona hili ndio nililoanza nalo. Kama una vyombo ambavyo viko vinaweza kuwa commanded na chama kimoja mnachoshindana nacho, hivyo vyombo haviwezi kuwatendea haki. Kwa sababu listen, ni kesi gani ambayo umewahi kuona hao watu wametukamata wakatupeleka, pamoja na mahakama zetu zilivyo na madhaifu, wakatukamata wakakwenda na sisi wakatushinda? Umewahi kuona kesi za aina hiyo?
Haipo.
Wanakaa na watu hata miaka miwili, mwisho wa siku tunawashinda tu. Inathibitisha kwamba vitu vyote ni vya kubumba, vitu vyote. Mwenyekiti Mbowe aliwekwa ndani miezi 8 kwa tuhuma za ugaidi. Sio tuhuma ndogo, kuna tuhuma kubwa kuliko ugaidi. Then wakamwachia tu. Unaachiaje gaidi kihivo tu? Yaani unamwachiaje? Kwa ni politics za maji taka. Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Madikteta wengi duniani, wengi huwa wanaamini kwamba dikteta aliyeanza akashindwa labda hakuwa makini. Yaani huwa feeling zao, yani kwa mfano Mobutu alikuwa anaamini Hitler alikosea, labda hakushika vizuri dola. Mwisho anakuja anashindwa kwa sababu watu hawapendi hiyo kitu. Wengine wote waliofuata, mimi nilikwenda Libya nikiwa mwenyekiti wa vijana then Libya, Muammar Gaddafi. Usingeamini kwamba wananchi wanaweza kuiondoa, kwa sababu unajua Libya ilikuwa nchi ya dunia nyingine kwa maendeleo ya kawaida haya ya vitu, lakini watu wanataka uhuru wao pia wakukosoe pamoja na yale unayofanya. Kwa hiyo ilikuwa controlled kila nukta moja. Polisi, huwezi kumzungumza Muammar Gaddafi hata ukiwa na mke wako mwenyewe. Mke wako mwenyewe hakuamini, achilia mbali mtu wa pili na watatu. Lakini siku kiliwaka, kiliwaka, watu walikataa. Hapa Sudani tumekwenda mwaka 2016 16, yes, na kamati ya bunge ya nishati.
Omar al-Bashir akiwa madarakani, mita moja hivi unakuta polisi na gari la polisi, mita nyingine hivyo hivyo. Tena unajua hizo ni nchi ambazo zimekuwa kwenye machafuko, kwenye polisi, lakini siku wananchi waliamua wanani. Kwa hiyo hivi vitu vya kusingiziana, kuoneana, kutishana, kwa sababu sio coincidence. Ngoja nikwambie, juzi nilisema nikiwa Mwembe Togwa, nilimpigia afisa mmoja wa polisi kuhusu passport ya Amani Golugwa. Akaniambia sawa, mnakuja kwenye kesi, lakini mnapokuja kwenye kesi ukimaliza kesi uje tuzungumze kuhusu hilo jambo la passport ya Amani, mje na Amani. Lakini nyie mnapanga kufanya fujo. Nikamuuliza, sasa nyie si ndio mna intelligence ya? Mtu anapopanga kufanya fujo umuiti, si unamkamata pale, kwa sababu ili kesi iwepo. Kwa sababu hiyo mipango tunaifanyia wapi? Labda nikuulize Bwana Exaud. Hiyo mpango tunaipangia mbinguni?
Na maficho yenu.
Si humu Tanzania? Sasa kama tunapangia mipango, mbona hawajatukamata kwenye kikao hicho kwamba hawa watu hawa hapa wanafanya fujo na mipango hii hapa? Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kutengenezwa na vya kubumbwa, kwa sababu tumekaa siku 309 hatukuwa barabarani. Tumetoka, mziki ndio ule. Ni balaa.
Heche tuassume kwamba wanaopanga kufanya vurugu wapo, lakini sio nyie. Nyie mna kauli gani kwa hawa watu?
Sisi hatuwezi kufanya assumption. Kwanza sisi sio watu wa fujo. Kaka, tumeonewa sana. Sisi tungekuwa chama cha fujo, nisikilize Exaudi, tungekuwa chama cha fujo, tungeshafanya fujo, kwa sababu sababu za kufanya hivyo zipo.
Tuseme sio nyie.
Watu wetu wameuawa, viongozi wetu wametekwa, Lissu amekuwa tempted kuuawa, lakini sisi we still believe, na mimi na sisi na chama chetu, kwamba njia pekee ya kuleta mabadiliko ni njia ya kidemokrasia. Hatujawahi hata siku moja kufanya kitu chochote cha kificho, au iwe training iwe nini yoyote ya namna ya kupata uongozi bila njia za kidemokrasia. Tutapata uongozi kwa kuungwa mkono na wananchi, na ndio msimamo wetu.
Heche,
Hatuungi mkono aina yoyote ya fujo yoyote. Na pili kwenye hilo, kwa sababu sasa hivi na mimi nafikiri muwasaidie wananchi, kwa sababu nyie msikae hapa. Unajua tuna shida na media za nchi hii, watu wanakaa wanategemea kuteuliwa, kwa hiyo hata akiona makosa hawezi kuyasema. Tusaidie nchi hii.
Wengine wanataka ukuu wa wilaya.
Iko hivi. Maandamano kwenye katiba ya nchi hii yanaruhusiwa, kwa sababu mimi nimekuwa nasema tutazunguka baada ya kumaliza tutaitisha maandamano, na utaratibu wa maandamano upo.
lakini kwa taarifa
Tutaandika maandamano ambayo Chadema huwa inafanya siku zote. Tutawaarifu kwamba tunataka kufanya maandamano, yataanzia hapa, yataishia hapa, watu watakaohusika ni hawa, atakayeongoza. Hakuna kitu tutafanya promptly tu. Tunaelewana vizuri?
Okay.
Maandamano kwenye nchi yapo kwa mujibu wa katiba na yapo kwa mujibu wa sheria zetu. Kwa waoga ndio wanataka kugeuza eti maandamano yawe fujo. Nimeona wengine wanajitoka huko, si eti UVCCM wanasema tutaua watu. Ulishawahi kusikia kiongozi wa Chadema anasema hivi? Kuna mwenyekiti wa vijana wa CCM aliwahi kusema tutateka watu, tutawapoteza, polisi tuachie. Na kweli watu wanatekwa. Polepole ametekwa, Mdude ametekwa. Haujawahi kusikia polisi wanamuita. Sasa kati ya hao na sisi nani anafanya fujo?
Heche, kwa hiki ambacho kina
Ibrahim Yovera mwenyekiti wetu wa vijana ametekwa na wengine pale Iringa. Wewe ulikuwa Iringa, you know that. Akiwa kituo cha polisi. Sasa watu waliosema tutateka watu na kweli watu wanatekwa.
Kwa hili ambalo amelizungumza mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Kenan Kihongosi juu ya mipango yenu na wana taarifa za ndani, lakini wewe kama kiongozi ndani ya chama, kiongozi mkuu, unasema hicho kitu hakipo. Mnadhani kuna hatua ambazo chama mnapaswa kwenda kumchukulia Kenan kwa kuharibu taswira ya chama?
Wanasheria watazungumza. Hilo ndio wanalotaka kwamba tuvutane. Mimi nafikiri tujielekeze kwamba nchi ina matatizo makubwa. Tuna operation inaitwa Free Tundu Lissu na katiba mpya. Nini tunalenga kuachieve hapo? Nchi hii vijana hawana ajira. Tunakwenda kusini, korosho inalimwa kule. Nini tunataka kufanya? Nchi hii tuna gesi futi za ujazo trilioni 54.5. Tuna utalii haujafunguliwa Selous, mbuga kubwa kuliko zote kwenye dunia hii, kwenye sayari ya dunia hii. Selous na bora. Tunataka kufanya nini tubadilishe? Kwa nini tuna import viti kama hivi kutoka Kutoka China? Kwani tuna import bodi kutoka hizi kutoka China? Why can't we improve? Elimu yetu ina matatizo gani? Siko hapa kujibizana na watoto wadogo ambao nimekuuliza, sisi tuna waziri? Hatuna.
Sawa.
Tuna katibu mkuu wa wizara? Hatuna. Sasa failure ya nchi sio sisi, iwe failure ya kiulinzi, iwe failure ya kimaendeleo, iwe failure ya kitu chochote. Sisi tunakuja kuapili kwa Watanzania, tuungeni mkono, tubadilishe haya, na tutafanya nini na mipango yetu ni ipi? Watanzania watusikilize. Tukitaka kudwell kwenye masuala ya watoto hayo, ni kama mtoto mdogo anakuvuta ukacheze na makopo na wewe ukaingia mle, utakuwa mwenda wazimu.
Exaudi, moja kati ya mipango ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni katiba mpya mpaka 2028. Mipango yao ndio ilikuwa iko hapo kwamba kila kitu kiwe kimekamilika na twende kwenye katiba mpya. Heche, unadhani kwa haya yote ambayo mnayapigania, yale ambayo ninyi mnaona yanakwenda tofauti, ikiwemo hili la katiba mpya, kwa siasa zinavyokwenda kwa sasa na namna ambavyo mmekuwa leo mahakamani, kesho mko huko, kesho mko kule, mnaona kuna mafanikio ambayo yanakwenda mbele kwenda kupata hiyo katiba mpya na kile ambacho mnakipigania, na kama sicho bado mtaendelea kusubiri na mtaendelea kupigania zaidi na zaidi?
Yes, iko hivi. Mmeniuliza kwa nini hata sipumziki. Hiyo inaitwa resilience. Pamoja na kwamba tunapitishwa kwenye moto, tunaumizwa, kiongozi wetu yuko ndani, watu wanatekwa, haya yote yanafanyika. Obstruction, hata hizi mnazozungumza, mara polisi kutuita, mara polisi kuzuia mikutano, mara kupiga watu wetu, ni obstruction. Tutoke kwenye hoja. Haya yanayoibuliwa yote ujinga ujinga huu ni kwamba tutoke kwenye focus, tutoke nje ya mstari, tusiwe na macho yetu yaangalie huku na huku, yatoke pale tulipotazama. Na sisi tumekataa kutoka hapo. Sasa ndio maana mimi nimesema tunataka katiba mpya. Na ni kwa nini tunataka katiba? Kwa nini? Why do we need constitution reforms kwenye nchi hii? Ni kwa sababu ya hapa tulipofika, kwamba system yetu ya haki jinai imeoza, system yetu ya kutoa haki kwenye mahakama imeoza, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vimeoza. The other day mtu mmoja alikuwa anasema nchi zilizoanguka sio kwa sababu hazikuwa dola nyingi zilizoanguka sio kwa sababu hazikuwa na majeshi imara. Ni kwa sababu mfumo wa kutoa haki unapooza watu wanapuuza kifo. Mimi nimeona watu wanauawa. Incentive pekee inayoweza kufanya mtu akaendelea kupambana ni kuwa na uhakika. Mimi nimeona watu wanauawa, watu wameona wakina Mdude wanatekwa, watu wameona wakina Soka wanatekwa, watu wameona Polepole anatekwa. Kwa nini bado watu wanaendelea kusonga? Hulka ya binadamu iko hivi, ukimwonea na ukampuuza, anapuuza hata kifo. Anasema liwalo na liwe. Na sisi tumeshafika hapo kwamba tunapuuza kifo. Tunataka katiba mpya na tutaisukuma mpaka tuipate. Na mwanga ni mkubwa kwa sababu tunapokwenda kwa wananchi, engagement ni kubwa. Nchi hii sasa hivi, I'm telling you Exaudi, angalia hata watu wanaowatazama kwa sababu tuko hapa, sio kwa sababu ya special. Waite wale na tuite sisi, alafu uone ni wapi watu watasikiliza redio. Watu wanafuatilia Chadema kwa sababu tunazungumza mambo yanayohusu maisha yao. Kwenye vijiwe watu wanajadili Chadema, kwenye magazeti ni Chadema, kwenye social media ni Chadema, kwenye kitchen party maharusi watu wanajadili Chadema. Maana yake ni nini? Maana yake watu wanaunga mkono yale tunayoyazungumzia ya katiba mpya.
Harakati zenu.
Kwa hiyo hili swala tunataka liwe kila sehemu. Hata mtu akikutana na mpenzi wake chumbani amwambie unga mkono kwanza Chadema na katiba, ndipo tufanye mambo
Wajadili Chadema.
Heche
yetu.
Leo wengine yaendelee.
Sasa tukifika hapo tutakomboa nchi na wananchi huwa hawashindwi.
Heche
Wananchi wanasema vox populi vox mei, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu.
Sauti ya Mungu.
Heche, Exaudi jana kupitia Super Breakfast hapa hapa alisema yuko tayari kusimamia mdahalo.
Nasema ni mambo ya kitoto. That one, narudia.
Narudia tena. Heche. Heche kumradhi.
Tuko tayari kupitia Super Breakfast.
Hatutaki kutoka kwenye, hakuna mtu anaweza kukubali kujadiliana na sisi.
Heche kumradhi.
Please. Hayupo. Nakwambia hivi, sio yeye.
Sio kwamba mnakwepa Heche.
Sio yeye. Muite mwenyekiti wao. Mwambie Samia Heche anataka kufanya mjadala nawe kama atakuja.
Kwa maana Heche upo tayari kufanya mjadala na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, sio mwenezi.
Ndio level zangu. Mimi ni makamu mwenyekiti, ni kaimu mwenyekiti. Ndio level yangu. Mwenyekiti wa CCM ni nani?
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr.
Yes.
Samia Suluhu Hassan.
Sasa mimi nafanyaje na watoto wadogo? Ndio level yangu.
Wewe bwana Exaudi, kama ule mdawala wako unautaka, fuata protocol alafu
Ngoja
Yeah.
Heche yuko tayari.
Muite, mwambie Heche yuko tayari. Nimuulize yeye kwamba wewe unasema ni kiongozi, nani alikuchagua kwenye nchi? Nimuulize inakuwaje nchi kama Dubai ambayo ina watu milioni 3 ipewe kuendesha bandari zetu, tuko milioni 65. Inakuwaje sisi tuna rasilimali zote na watu wetu wanalala njaa? Inakuwaje unaongoza nchi ambayo haiwezi kutengeneza njiti ya kutolea nyama kwenye meno? Sasa yule mtoto mimi nitaongea naye atanijibu nini vitu hivi?
Haya bwana, muda wetu umetuishia kweli kweli. Sekunde moja ya mwisho. Heche, kwa nilivyokufuatilia tangu kurejea kwa wanachama kadhaa Chadema, umekaa pembeni.
Yes.
Si wewe sio kumsafisha mtu.
Yes.
Ni wewe mipango yako ama ni mipango ya chama? Swala la Msigwa hujasema kabisa. Kauli yako ya mwisho ulikuwa atajitetea mwenyewe.
Na kwa sababu kuna wengine pia wanataka kurudi.
Au una nafasi kubwa ya kuwaelewesha watu pia kwamba huyu mtu nimemuona, mpokeeni, lakini husemi kitu Heche.
Hilo hatutafanya. Sikiliza bwana, tumepitia maumivu makubwa sana, ikiwemo watu kutekwa na kutekwa. Unajua hizi siasa zimegharimu maisha ya watu. Mimi ikiwemo mdogo wangu aliuawa kwa sababu ya mambo ya Chadema. Kwa mimi nasikitika sana tunapoaminisha watu vitu alafu tunaenda against. Ndio maana mimi niko consistent na focused. Sasa tukianza kuingiza hii mijadala ya watu wanaorudi, of course watu wanarudi kwa sababu wanaona walikosea. Na ndio hicho Bwana Msigwa amesema. Wajapani wanamsemo, nasema ukipanda train ukaona inaenda kule usikotaka kwenda, yani wewe ulikuwa unataka kwenda Mwanza, umepanda train inakuelekeza inakuelekeza Lindi.
Kilimanjaro.
Sasa unashuka njiani unapanda train ile uliyotakiwa kupanda. Sasa yeye anasema ameona train inaelekea kusiko, lakini mimi sitaki hilo liwe mjadala. Yeye mwenyewe awaeleze wanachama, kwa sababu wao ndio wanapaswa kumaccept kwamba
Ukiwemo wewe umemwaccept kama mwanachama.
utaratibu wa chama upo.
Wewe kama mwanachama wa Chadema, tuachana na uongozi.
No, mimi sihitaji kutia signature kwa mtu kurudi.
Umemwaccept.
Ni utaratibu wa kikatiba tu. Yeye afate procedure kule, ajitetee kwa wananchi. Mimi kama kiongozi wa chama hiki na reserve my comment na my feelings juu ya hilo.
Wakimkubali wewe unamkubali. Ila umempokea.
Wao wanachama tumempokea kwa sababu taratibu zinaruhusu.
Na umefurahi urejeo wake.
Of course chama kinapoongeza wanachama lazima watu wafurahi.
Wewe Heche, sio chama.
Wanachama lazima wafurahi mtu anapokuja, kwa sababu kura moja ina make difference.
Kama wewe sasa mfanya kazi muda mrefu.
Nasema mimi sitaki kujadiliana na hilo. Mimi nimewaambia sitatoka kwenye focus yangu.
Rafiki yako yule.
Mambo ya kujibizana, kuvutana, haya mambo yanatengenezwa ili tuyajadili madogo haya, tuache katiba mpya. Niulize kuhusu katiba mpya na free Tundu Lissu.
Heche bwana, tunakushukuru sana kwa ujio wako na asante sana na kutakia, umesema unaenda Nachingwea, eh?
Asante. Yes.
Safari njema bwana.
Asante, nimefurahi.
Haya bwana, sisi tutaendelea kuwepo hapa mpaka baadaye.
Shukrani mkee.
Sisi tukirudi ni time ya kibiashara zaidi.
Super Breakfast. Kibiashara zaidi.
Kibiashara zaidi inaletwa kwenu na Yas.
Super Breakfast.
Wengine wanaanza asubuhi, mpaka asubuhi, tumeanza.
Wengine tunaanza usiku. Usiku wa manane.
Super Breakfast.
Sarakasi leo hakuna, umesema mwenyewe. Lakini sarakasi sio kwamba nimeishia hapa na uwezo mwingine, maana sarakasi uzuri wake sarakasi ni jambo unalolifanya kupita ufahamu wa kawaida.
Ukijua kulikoroga lazima ujue na kufanya nini na kulinywa. Huwezi ukalikoroga usilinywe. Kama kwenye maji unadhani unaweza kulala, lala, lakini kikukuta utatandikwa bakora. Huwezi kuacha ufe na si viongozi tupo.
Super Breakfast ni saa 11 alfajiri mpaka saa 3 asubuhi. Africa Radio. Super Breakfast.
Wengine wanaanza asubuhi mpaka asubuhi, tumeanza.
Wengine tunaanza usiku. Usiku wa manane.
Super Breakfast.
Sarakasi leo hakuna, umesema mwenyewe. Lakini sarakasi sio kwamba nimeishia hapa na uwezo.
Nimebahatika kutumia AC nyingi sana, lakini Baridi Baridi ziko vizuri sana. Ni AC ambazo ziko ni standard nzuri sana. Tumewaamini Baridi Baridi kwa maana wameweza kutusaidia kusave pesa na muda wetu.
Save pesa na muda wako na Baridi Baridi AC.
Digitali na yale ambayo unayahitaji kwenye mfumo huo wa digitali. Tunayazungumza haya kwa sababu uwekezaji uliofanyika kwenye mtandao wa Yas ni mkubwa, zaidi ya shilingi trilioni 1 imefanyika pale kuboresha miundombinu ya mawasiliano, lakini pia upatikanaji wake ni kila kona ya nchi hii kwa 4G na 5G, lakini pia minara yake ni mingi kweli kweli, minara 4800, zaidi ya minara 1000 ukilinganisha na mitandao mingine unayojua wewe hapa Tanzania, lakini kasi yake ni ya kutisha.
Kwelikweli, hii imethibitishwa na wataalamu wa taasisi ya Ookla kama mtandao pekee wenye kasi zaidi Tanzania, na hii ni kwa miaka 3 mfululizo. Ubora pia umethibitishwa na ripoti za mamlaka za ndani ya nchi. Hii ina maana kwamba matunda ya uwekezaji uliofanywa kwa muda mrefu ndio ambayo nakuletea huduma hizi za kimataifa au huduma za viwango. Ndiyo maana ukimsikia mtu anasema zingatia mtandao wa viwango Tanzania, tunamaanisha zingatia mtandao wa Yas. Tunakushauri ndugu yangu, jiunge na Yas leo, ujionee utofauti na uzoee viwango unavyostahili. Hii ni time ya kibiashara zaidi. Karibu sana ya Ookla kwamba mtandao wa Yas ndio wenye kasi zaidi nchini Tanzania, lakini pia uwekezaji wake umefanywa kwa kiwango kikubwa kiasi kwamba zaidi ya shilingi trilioni 1 imewekezwa pale kwenye miundombinu ya mawasiliano ili wewe msikilizaji ambao unatumia mtandao huu uweze kuupata kwa urahisi kabisa. Na ubora wake pia kwa mtu ambaye anatumia hawezi kunibishia, ina ubora wa kutosha kabisa. Huduma zake ni za kimataifa, yani ina huduma za viwango. Ndio maana kila siku tunakwambia zingatia mtandao wa viwango Tanzania, tukiwa tunamaanisha kwamba hakikisha unazingatia mtandao wa Yas. Jiunge na Yas leo ujionee utofauti na uzoee viwango unavyostahili. Tukirudi hapa, yako mengi kwenye dondoo za michezo.
Yes.